Mguu vipi tena jamaa?
Mzee swali yake uvutaji wa sigara na tuhangaisha sisi wengine.
Ndiyo, malipo yote yanafanyikia hapa hapa duniani. Nimeongea na mkurugenzi juzi alafu
Nilikuwa naye jana.
anasema ile issue yako subiria tu anashughulikia.
Mbona hajaniambia chochote?
Si ndio maana ananituma mimi.
Taongea naye. Naona mambo yako yamenyoka sasa.
Ndiyo, mjini mipango. Kwani mguu umefanya nini?
Nimeshtuka nilipokuwa nateremka kwenye ngazi.
Si ukacheki kwa dokta?
Mwambie dogo tuko hapa.
Kwa hapa. Sasa ukamwone daktari ndugu yangu. Pesa zibebi mimba.
Mshtuko tu.
Takufa na pesa mfukoni.
Mwanao ana nguvu sasa, ataruhusiwa hivi karibuni.
Mwanangu kateseka sana.
Natambua hilo.
Sio kwamba unaongea na mkuu wako kumjaza uongo juu yangu
Uongo?
ili nisifanikiwe.
Wewe una ujuzi wa kitu unachotafuta. Ulichonacho wewe ni pesa zako tu. Na muongo hapa ni wewe mwenyewe.
Najua hizi ni mbinu zako ili nisiweze kupata hii tenda.
Hata sijui unaongea nini sasa.
Ila dogo, huwezi zuia nguvu ya pesa.
Nina promotion inakuja, siwezi kuanza kujishughulisha na mambo yako.
Mzee hali yake mbaya sana, unaweza kwenda kumuona.
Ndio nasema
Wewe unachokijua maishani ni kutoa rushwa basi. Shukuru hata hiyo tendo ukiipata, maana kichwani ni zero.
Si tupo tutapatana eh?
James, mzigo wangu kwa Winston umeupata?
Mimi sio mfanyakazi wako.
Dogo,
Sikia brother, ungetaka mzigo wako ungeufuata mwenyewe.
unaleta matani na unajua thamani ya huu mzigo.
Thamani sio? Okay. Nilimpatia 200,000 mkeo Mama Janet, zimsaidie pale nyumbani.
Angalia unayosema James, la sivyo.
Achana na huyu dogo tu tukamcheki.
Kalianzisha mwenyewe.
Unajua nini James? Tofauti kati yangu mimi na wewe. Mama Janet ni mke wangu, lakini Brenda wako ni malaya. Umeoa malaya dogo, ndio maana kazi yao wanalipwa kwa kulala na watu.
Unasema nini? Unasema nini wewe nakuuliza? Niache, niache. Oh, niache. Niache. Naleta kiburi sio eh? Mikono yenu yote imejaa damu.